I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me.
Anasema kusudi kama Kristo
Ehe.
All my days.
alivyofufuka katika wafu
Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu
kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi
vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
tuenende katika upya. Neno hilo moja, asema upya wa uzima. Kama Yesu alikufa na akafa pamoja na sisi, tukafuka pamoja naye, akafufuliwa katika utukufu wa Baba, na sisi tuenende katika upya wa nini? Sema upya wa uzima. Sema upya wa uzima.
Upya wa uzima.
Haleluya.
Kwa maana kama mlivyounganika naye
Kwa maana kama mlivyounganika. Unajua kuunganika, tumeunganishwa. Tumeunganishwa naye. Connect, tumekuwa connected kama connector, unaunganishwa na yeye, mnakuwa pamoja kama tulivyounganishwa naye
katika mfano wa mauti yake,
katika mfano wa mauti. Kwa hiyo tuliunganishwa na yeye katika mauti yake.
Anasema kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake.
Kadhalika mtaunganika tena kwa mfano wa kufufuka. Kama Yesu alikufa, tulikufa pamoja naye, maana tuliunganishwa, connected with him, tukazikwa naye, tukafufuka pamoja. Huo ndio ubatizo unayetupelekea kuwa na upya wa nini? Wa uzima, kutupelekea kwenye kiumbe kipya, na kiumbe kipya ana upya wa nini? Wa uzima. Nazungumzia ubatizo, sema ubatizo.
Batizo.
Ubatizo wa mauti ya nani? Ya Kristo ndio inatupelekea kwenye kiumbe kipya.
Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu wa kale ulisulubishwa
Mkijua neno hili ya kuwa utu wenu, maana mkijua neno hili, utu wenu wa kale umesulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi, body of sin, mwili ule wa dhambi ubadilishwe.
pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike,
Sema ubadilishwe.
badilishwe.
Kwa hiyo asema mwili wa nini? Wa dhambi ubadilishwe. Utu wenu wa kale ulisulubishwa pamoja na yeye, ili utu wa kale ubadilike. Sema utu wa kale.
Utu wa kale,
Kwa hiyo ubatizo wa Yesu Kristo kupitia njia ya mauti yake na kufufuka kwake ni kuondoa utu wa nini?
kale, kuondoa utu wa kale.
Maana yako ni kuondoa utu wa kale. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo
Amekuwa kiumbe kipya
ameshakuwa kiumbe,
kipya, ya kale yamepita, yamepita.
ya kale yame nini? Kwa hiyo kusudi la Yesu kuja ni kutuondoa kwa mambo ya kale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alipokuja katika mwili aliweza kuondoa vyote, ikabaki adui wa mwisho, the last enemy.
Amen.
The last what?
Amen.
Last enemy. Huyo adui wa mwisho alikuwa na nguvu kupita kawaida. Pepo utamuondoa, sijui magonjwa utayaondoa, lakini adui wa mwisho mauti. Akasema vyote, alicast out demons when his own flesh. Alipokuwa katika ule mwili, Yesu alipokuja alipokuja akaja akahubiri habari njema ya ufalme, akaondoa mapepo, akaondoa maji, akaondoa vyote. Lakini akasema kuna mmoja amebaki, adui wa nini? Wa mwisho. Somo ile Wakorintho wa kwanza 15 ukianzia 22, 23 pale ndio utajua habari vizuri. Hata usiposoma lakini utajua habari. The last enemy. Adui wa nini? Adui wa mwisho. Watu wanaelewa sawa sawa hapa. Kwa hiyo hapa kuna watu wanashughulikia mauti, kuikemea mauti, hawashughulikii kuondoa nini? Dhambi. Kwa sababu the result, the wages of the sin is death. Kwa hiyo ili mauti isije, shughulika na nini?
Na dhambi.
Usitende dhambi. Maanake uwe na mwili wa utukufu, uwe na mwili wenye haki. Kwa hiyo ukijua kwa njia ya imani, nimeshaua mwili wangu wa dhambi wa zamani, nimekuja na utu mpya. Huyu mtu mpya hata mawazo yake ni ya uzima, akitembea ni wa uzima, akiishi ni uzima. Chapia Yesu makofi mazuri kama unanielewa sawa sawa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hata kama unasema uko ndani ya Kristo, lakini bado dhambi unaifanya kama kawaida, maana yake bado ni wa zamani. Death will be there. Kuna watu wanaelewa hapa. Kwa hiyo kuwa kiumbe kipya haiwezekani. Kwa hiyo Yesu ametufanya kuwa kiumbe. Kwa hiyo ubinadamu haupo. Sasa utasema huyu ni mwanadamu bwana, kila mwanadamu ana udhaifu. Sasa Yesu ndiye anakaa kuondoa kila madhaifu. Ninyi ni wakamilifu kama Baba yangu alivyo mkamilifu katika nani? Kristo. Aya. Kwa hiyo kupitia Yesu Kristo ndiyo anatukamilisha. Yesu alikuja ili atukamilishe, tusiwe tena wa kale, tusiwe tena wa zamani, bali tuwe viumbe vipya, ya kale yaondoke, tuwe sema haleluya.
Preach, preach, preach.
Chapia Yesu makofi mazuri.
Waefeso sura ya 4 Mstari wa 23 anasema na mfanywe wapya,
Anasema na mfanywe wapya. Sema mfanywe wapya.
Mfanywe wapya
Kwa hiyo ukishakuwa kiumbe kipya unafanywa mpya.
katika roho na nia zenu.
Kwa hiyo kuna roho, unafanywa upya katika roho na nia.
Yani nia
Sema nia. Asema uwe na nia ile ile kama nia ya nani? Ya Yesu. Sema wa Filipi nadhani. Muwe na nia hiyo hiyo kama nia ya nani? Ya nia ya Yesu Kristo imetufanya kuwa nia mpya. Na sisi lazima tuwe na nia na roho.
pia.
Mgeuke jirani yako ambie una nia gani?
Una nia gani?
Una nia ya zamani au una nia mpya?
Una nia ya zamani au mpya?
Kusudio, intention, nia, kusudi. Kuna watu wanaelewa sawa sawa hapa.
Amen.
Si Wagalatia 3 anasema kuanzia 28 pale. Anasema aliyebatizwa 27 pale, 28. Anasema aliyebatizwa na Kristo amemvaa.
Kristo
Sasa kama umempokea Kristo, umefanyika kiumbe kipya, basi umekuwa na utu, sema utu mpya.
mpya, utu mpya.